I come for this day, Lord. The others wanted to see this day, but they not see this day, Lord. Oh Lord, heal those with COVID-19, oh Lord. Protect everyone in this country, else not to get this virus, oh Lord. Oh Lord, protect other countries, oh Lord. Forgive our sins, O Lord. We never do anything without you. You are the King of Kings and the Lord of Lords, O Lord. Heal those with any other diseases, O Lord. In Jesus' name I pray, amen.
Amen.
Amen. Let's clap for Lucy. Now we are going to sing a song led by Wimba.
You're the Lord of creation, the Lord of my life, Lord of the earth and the sea. You're the Lord of creation, the Lord of my life, Lord of the earth and the sea. We go down and we worship you, Lord. We go down and we worship you, Lord. Lord of the earth and the sea. We go down, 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 down and we worship you, Lord. We go down, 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 down and we worship you, Lord. Lord of the earth and the sea.
Amen. And now we are going to do a memory verse starting with girls.
Luke chapter 6, verse 38, it says, "Give and it will be given back to you, a good measure, pressed down, shaken together, and running over will be poured into your lap."
Wow, let's clap for her. Haya, boys.
Matthew chapter 6, verse 33, it says, "But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you."
Amen. Girls, let's clap for boys. Nimesema memory verse na kila memory verse iko na message yake, si ndio?
Yes.
Wasichana wametuambia ya kwamba give and it will be given back Kama wakati huu wa COVID tunafaa kupeana.
To you. Yes.
Tunajua nchi yetu venye iko saa hizi.
Yes.
Kuna watu hawana kazi, wengine wako displaced and we need to give. To give. We need to give so that God will give it back to us. Now boys wakatuambia nini? We seek first the kingdom of God and in his righteousness, si ndio?
Yes.
Tunafaa kumtafuta Mungu mbele ya mambo yale mengine yote. Na haya mengine yote itafanya nini? Itatufuata. Kama saa hii ni nini tunahitaji sana? What do we need most?
Repentance.
We need to repent. That is going back to God.
God.
And that is by seeking the kingdom of God. And tunahitaji nini? Uponyaji. Si tunahitaji uponyaji?
Yes.
Na tunataka Mungu atuondolee hii janga la
Corona.
Tutafanya nini ndio hii mambo yote itoke? We give and we seek the kingdom of God. Bwana wabariki sana ni kwa sababu ya hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
I want us to go straight to our lesson of today ambayo inaongelelea kuhusu kutenda mema. Kufanya nini?
Kutenda mema.
Na nimesikia kwa hizi memory verse zote zenye tumefanya, zote zinaongelelea kuhusu kufanya nini? Kutenda mema. Katika Bible in the book of 1 Peter chapter 3 verse 13 inasema hivi: "Now who is there to harm you if you are zealous for what is good? Or who is going to harm you if you are eager to do good?" Hiyo inatuonyesha nini? Hakuna kitu hata moja inaweza kuja kutufanyia mabaya kama sisi huwa tunatenda mambo mazuri.
Mazuri.
Kama tunatenda mambo mazuri, hata tujaribiwe na nini, tutabaki kama tumesimama. For example, in the Bible kuna watu najua walikuwa wanafanya mambo mazuri, na hao watu hata wakati walipitia magumu, sababu walikuwa tayari wanatenda mambo mema, hawakuchallengeiwa sana, ama Mungu alikuja na akawaokoa. For example, nani tunajua katika Biblia alifanya mambo mazuri despite ya kukua kulikuwa hali mbaya katika nchi yao? Nani tunajua katika Biblia alifanya mambo mazuri hata kama
The widow of Zarephath.
The widow of alifanya nini?
Alipea Elijah, he gave Elijah food, drink, water to drink, and he gave him the last piece of food he had.
Yeah, tuwapigie makofi. The widow of Zarephath Alipokea mtumishi wa Mungu Elijah. Alimpokea nani? Na kumbuka the widow of Zarephath alikuwa na kaunga kadogo tu kenye alikuwa amebakisha. Si alikuwa na haki ya kusema hapana, kaunga kangu ni kadogo sana, sitapeana. Lakini hakufanya nini? Hakufanya hivyo. Yeye aliobey mtumishi wa Mungu na akaweza kumpikia kale kaunga kadogo alikuwa amebakisha. Meaning, wakati tunafanya mambo mazuri, hakuna mtu anaweza tutendea mabaya. Nani mwingine tunajua katika Biblia alifanya mazuri?
Mabaya.
Alifanya mazuri despite ya kukua alikuwa katika challenges. Yesu alifanya nini Yesu?
He died for our sins, even though we were doing bad things.
Yeah, we were doing bad, lakini Kristo akakuja akafanya nini? Aliendelea kutenda mema mpaka dakika ya mwisho, si ndio? Mpaka the last minute alitenda nini?
Mema.
Haya, tuko na watu kakina Daniel, Meshach na Abednego na Shadrach. Hawa watu walifanya nini?
They refused to bow down to their
They refused to bow down to hao.
idol.
Nchi yao walikuwa wameamriwa wafanye nini? Wabao idols, lakini wao wakasimama na wema, wakasimama na uzuri. They continued doing good despite ya kuambiwa wafanye nini? Wa bow down to idols. Na wakati wali continue kufanya mambo mazuri, Mungu mwenyewe alikuja akawaokoa. Tunaona mtu kama Daniel alipotupwa katika tundu la simba, Mungu alikuja akafanya nini? Akamuokoa. And remember, Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa kwa moto, mpaka king mwenyewe alikuja akawitness akasema nini? Tulikuwa tumerusha watu watatu, lakini saa hii tunaona mtu mwingine wa nne anakaa kama nani? Mwana wa Mungu. Anakaa kama nani? Mwana wa Mungu. Hao ni watu kadhaa ambao wako na mfano mzuri katika Biblia ya kwamba tuendelee kutenda mambo mazuri. In the life we are living today, are we supposed to do good?
Yes.
How?
By doing good to others.
By? Like what?
Sharing the things which you have.
Yeah, we are supposed to do good to others by sharing the good things we have, maybe things like food. Wengine wamepoteza mpaka their shelter. Si tunaona kuna watu wako displaced sababu ya maji. Tunafaa kushare na watu kama hao. Tunafaa kuendelea kufanya mambo mazuri. And remember, Biblia inauliza swali. Hapa tumesoma ni swali inaulizwa. Ni nani huyo anaweza kutendea mabaya kama wewe unafanyanga mambo mazuri? Ukifanya mambo mazuri hakuna mtu anaweza kutendea mabaya. Kama sisi watoto, wakati tunacheza na huko nje ama wakati tuko shuleni, kuna wakati mwingine unapatanga huyu mtoto hamekiki noise, huyu mtoto hachapanagi na wengine. Kwa hivyo hata wakati teacher anaingia kwa class, kitu ya kwanza akipunish wale watoto wamefanya mabaya, huyu ambaye anatenda mazuri huwa anapunishiwa. Hata teacher saa ingine anasimamanga anasema hapana, huyu hata kama class mzima ilikuwa ina make noise, Elizabeth najua hawezi make noise, mpaka teacher mwenyewe anakutetea. Hivyo ndivyo Mungu anataka tukae. Mungu anataka tukae aje? Hivyo tufanye mambo mazuri, tufanye mema, hata tukumbushe wale wako huko nyumbani, tuzidi kutenda mambo mazuri. Wakati kama huu, ukipata mwenzako hana kitu ya kukula, hata saa ingine unaenda unaambia mami, mam, unajua kwa kina fulani hawana food. Mam na yeye akikuuliza umejuaje? Hapana, ni rafiki yangu na tulikuwa tunaongea na yeye na ameniambia hawajakula. Utafanya nini kama mtu anapenda kutenda mazuri? Utamuita na mtashare maybe your lunch, si ndio? Kama ni kwa ploti na mnaishi na mtoto hana food, unamuita na mnashare your food. That is how to do good. Na wacha niwaambie kitu moja, ukizidi kutenda mema, Mungu mwenyewe atazidi kukutendea mema, na hakuna silaha hata moja itasimama kinyume na wewe. Hakuna hata kitu moja itasimama kinyume na maisha yetu na ya wazazi wetu. Si huwa tunaombea wazazi wetu daily? Huwa tunaombea kazi za mikono yao, huwa tunaombea mpaka kanisa la Mungu.
Yes. Yes.
Tuendelee kuzidi kutenda mema, tuendelee kutenda mazuri, ndiposa hata hii mambo yote imekumba dunia, Mungu akiangalia uzuri wetu. Unajua Mungu anaangalianga roho. Mungu anaangalianga nini? Roho zetu. Akiangalia mioyo yetu naona ni kweli tunafanya yale mambo ni mazuri na yenye inafaa mbele za Mungu. Mungu mwenyewe atakuja na ataponya nchi yetu. Ni sababu hiyo ni Mungu ameahidi na amesema katika neno lake. Ati ni nani huyo anaweza kuja kukufanyia mabaya kama wewe unatenda mazuri?
Tukumbushe mpaka wenye wako nyumbani wazidi kutenda mazuri, wazidi kutenda mema, tuzidi kuombeana mtu na mwingine, hata kama hatuonani tuzidi kuombeana, ndiposa Mungu naye azidi kutuprotect na azidi kutulinda hata wakati huu kuna hii COVID-19. Mungu atatulinda. Na wacha niwaambie kitu moja. Si Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu? Alikufa ndiposa tukimuomba huwa tunaponywa. Hata sasa tunajua kama watoto tukisimama, tutasimama imara na tutaweza kuombea nchi yetu, tutaweza kuombea dunia mzima na tutaweza kumrudia Mungu, na haya mambo yote tumekuwa tukitenda mazuri yatasimama na itatutetea, si ndio? Sasa nataka tuseme memory verse of today. That is the book of 1 Peter chapter 3 verse 13. Tuseme
First Peter chapter 3 verse 13, it says, "Who is going to harm you if you are eager to do good?"
Again.
First Peter chapter 3 verse 13, it says, "Who is going to harm you if you are eager to do good?"
Hakuna hata mtu mmoja atakuja kutuharm, ni kwa sababu neno la Mungu limesema hakuna.
Hakuna.
Na sisi tuzidi kufanya nini? Tuzidi kufanya mambo mazuri, si ndio? Sasa wakati huu nataka we have a song led by Lucy, a worship song, so that we may end up with a word of prayer.
Mighty man of war,
Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Close your eyes and pray. Dear Father, we come unto you this day. Thank you for this lesson, dear God, which you have learned. We are which you have learned, dear God. We have learned about many things about you, dear God. Protect the work of our mothers and fathers, dear God. We come unto you this day, dear God. Protect our families, dear God. Protect all of us. Give us good health, dear God. Protect our mothers and fathers and our brothers and sisters and our babies, dear God. Give us good health and protect us. And in Jesus' name we come unto you, dear God. Protect even this church, dear, dear God. Let it not be closed because of COVID-19, dear God. And it is in Jesus' name, dear God. Add our life, dear God. Remove from the book of death. Keep us to the book of life, dear God. And it is in Jesus' name, dear God. Amen.
Amen. Now the grace of our
Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Wow, we have come to the end of our lesson today. And remember, today is Mother's Day. Do we love our mommies?
Yes.
Do we love our mommies?
Yes.
Let's tell them we love you. Tell Mama, I love you.
Mama, I love you.
I love you, Mommy.
I love you, Mommy.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Let us say bye to those kids at home.
Bye.